Wananchi wa Nkanka, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu wana Nkanka, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa kibali cha kuweza kufika hapa, lakini tumpongeze sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuruhusu idadi kubwa ya mawaziri walioko hapa kufika katika kitongoji hiki cha Nkanka. Wangapi walishawahi kuona msafara wa mawaziri kama mlivyoona leo? Kuna msafara ulishawahi kufika na magari yote haya? Kwa hiyo tumshangilie Mheshimiwa Rais. Na nikisema hivyo, wana Nkanka mna bahati sana, kwa sababu tumekuja na ujumbe mzuri ambao mmemsikiliza Mheshimiwa Waziri amesema hapa. Maeneo mengine haturuhusu wananchi kuendelea kukaa katikati ya maeneo ya hifadhi, lakini huruma ya Mheshimiwa Rais amekubali kwamba wananchi hawa wataangaliwa pale pale walipo. Ndio maana nasema kichwa kinaniuma. Ninasema hivyo kwa nini? Nyie wakina mama mnafahamu, unapokuwa unatunza mtoto wako pale nyumbani, lazima uangalie namna ambavyo mtoto anazunguka. Ukiona ameenda mbali, unamzuia arudi ndani, si ndio jamani? Akipotea unaweza ukalia kwa sababu ametoka kwenye himaya yako. Vivyo hivyo na misitu. Misitu ili tuihifadhi vizuri ni pamoja na kuisimamia kwenye eneo moja, isivamiwe, shughuli za kibinadamu zisiingiliane na uhifadhi. Lakini inapofika katikati ya msitu, wananchi wanaendesha shughuli zao, sisi tunachanganyikiwa kabisa hata namna ya kusimamia. Sasa niwaombe, huruma ya Mheshimiwa Rais isije ikawafanya mkajisahau. Mnanisikia vizuri? Ninyi sasa hivi mtakuwa sehemu ya hifadhi. Nikisema hivyo ninamaanisha hata wewe utaisimamia kuhakikisha kwamba mti hauchomwi, mti haukatwi ovyo, shughuli za kibinadamu haziingii kwenye maeneo ya hifadhi. Tunasikilizana ndugu zangu? Tuhifadhi wote. Kwa sababu gani? Nikiwauliza hapa, kuna mtu yote aliwahi kupanda miti iliyoko hapa? Niambieni tu, tuongee ukweli. Si tumeikuta imeota tukaja wenyewe, tulirithishwa. Mnanisikia vizuri? Sasa tunapaswa kuja kurithisha hawa tunaowazaa. Tunawarithisha nini kama kila siku tunamega tu, tunamega tu, tunamega tu? Na tunapomega mabadiliko ya tabia nchi yanakuja, mvua hazinyeshi, mito inakosa maji, matokeo yake tunatengeneza jangwa la ukame. Tunatunza kwa sababu ya maisha yetu sisi wenyewe. Mwenyezi Mungu aliumba haya mambo ili tuweze kuishi kwa amani. Kuna maziwa, kuna bahari, kuna miti, kuna misitu, yote alituletea sisi wenyewe ili tuweze kufaidika navyo. Ndio maana leo tuko chini ya kivuli. Mnanielewa vizuri? Tusikate miti hovyo, tusichome mkaa, na maeneo mtakayoachiwa muhakikishe mnayatunza vizuri. Siku nyingine tusisikie mnaomba tena kumegewa. Na Mheshimiwa Rais ni mkali kweli. Sio kwamba alivyoachia hivyo ataendelea kumega kumega kumega, hilo hakuna. Na sisi tukiweka vigingi hatutaruhusu tena wananchi kuingia mle ndani. Mnanisikia vizuri? Kale mtakakopewa ndo mkasimamie vizuri. Mtapanga matumizi bora ya ardhi, kama ni mifugo hapo hapo, kama ni kilimo mtatengeneza wenyewe, na mtakuwa kamili kama kijiji au kama kitongoji. Kule tunakopaacha msipaguse tena. Nkanka oye! Nadhani tunasikilizana vizuri. Mimi nitakuja baada ya kukamilika huu mchakato, nitakuja na nitaangalia hivi vigingi.
Nasikia maoni, yaani niko kwenye kikao haitawezekana, maanake nimemwakilisha mkuu wa mkoa huku.
Tukikutana tunavamiana huko jamani, tusilaumiane. Uongo kweli? Si mmesema maliasili wanawasumbua? Sasa hivi hawatawasumbua, lakini kale katakobaki kama maliasili tukikukuta huko usitulaumu.
Halo, nipo kwenye mgogoro huku emergency, namwakilisha mkuu wa mkoa na ndio kwanza tunazungumza hapo, natakiwa niwarudishe wageni tena ofisini kwake.
Rudieni wote kwa pamoja, tusitulaumu. Semeni. Nataka nisikie kauli zenu leo hapa. Kila mtu anaapa kivyake, si ndio? Msilaumu serikali, si ndio?
Maoni yangu, endesheni kikao.
Kwa hiyo kila mtakachopata jamani.
Mkisimamie vizuri, tuache tulichorithishwa, tuendelee kukitunza kwa ajili ya vizazi vya leo, kesho na kesho kutwa.
Mkurugenzi na viongozi waliokuwa wote, ndio tuwaambie mapema ili wasije wakakwepa. Watu wote wakihudhuria, hakikisheni kikao, wasikilizeni, kama kuna busara mtafikia
Tusiwamalizie wanaokuja. Kanga oye! Asante sana Mheshimiwa Waziri.
msimamie.